Shukran sana Carol Nderi kwa taarifa hiyo. Msichana mmoja kutoka kaunti ya Bungoma sasa anataka hatua zichukuliwe dhidi ya daktari mmoja kwa kuhatarisha maisha yake. Maureen Khaemba alifika hospitali kuu ya Bungoma kujifungua, lakini baada ya upasuaji daktari alisahau pamba tumboni mwake, hali ambayo imemsababisha maumivu chungu nzima. Beatrice Maganga na taarifa hiyo.
Iliyoanza kama ziara ya kawaida katika hospitali yoyote kujifungua mtoto iligeuka kuwa karaha kwa msichana huyu Maureen Khaemba kutoka eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma. Msichana aliyekwenda kujifungua mwanawe wa kwanza, lakini kwa sasa amelazimika kuishi na uchungu na makovu, huku hali yake ya afya ikiendelea kudhoofika kila uchao. Kisa na maana ni kutowajibika kwa madaktari katika hospitali ya Bungoma katika kufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua, kwa kimombo cesarean. Siku tatu baada ya kurejea nyumbani, maumivu yalimzidia na kulazimika kurejea hospitalini,
Nirudi nyumbani nikamaliza siku 2 na tumbo inafura, naanza kuumwa huku side.
jambo lililomtia hofu kuwa huenda kuna vitu vilivyosahaulika tumboni mwake, jambo lililothibitishwa na madaktari wenyewe wa hospitali ya Bungoma. Familia hiyo inadai kuwa upasuaji wa pili ulitekelezwa na daktari mmoja wa cheo cha juu katika hospitali hiyo, huku daktari aliyefanya upasuaji wa kwanza akitoweka.
Huyo daktari alitoroka haku kwako, wakauliza akatoroka. Sasa wakati raundi ya pili sasa kupeleka tena theater, wakati alirudisha theater sasa kupasuliwa mara ya pili, ndio sasa wakapata pamba iko ndani na usaha ilikuwa imekaa kwa tumbo.
Baada ya kuzuru hospitali hii kujua ukweli wa mambo kuhusu kisa hiki, KTN ilithibitisha kuwa kweli Maureen alifanyiwa upasuaji katika hospitali hii. Visa hivi vya kutowajibika kwa madaktari vimekuwa vikiongezeka katika hospitali nyingi nchini, huku wengi wakipoteza maisha yao na wengine kulazimika kuishi na makovu na hata ulemavu kutokana na uzembe wa madaktari na wahudumu wa hospitali. Beatrice Maganga, KTN leo Jumamosi.
Naam, ni taarifa yake Robert Wanyonyi kutoka Bungoma iliyotiwa sauti na Beatrice Maganga. Mpenzi mtazamaji, basi usende mbali, kwa muda usiokuwa mrefu nitarudi na mwanamuziki maarufu Juliani na kibao chake Utawala.